Kwanza hali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchezo umekuwa mzuri, pamoja na kwamba tumekuwa na changamoto ya wachezaji watatu kushindwa kumaliza mechi, lakini tunasema kwamba ni ajali kazini. Lakini kija katika mchezo wa leo tunawapongeza kwanza wachezaji pamoja na benchi la ufundi, lakini mechi ya leo ilikuwa lazima tushinde kwa sababu uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ni uwanja ambao umeasisiwa na hayati rais wa awamu ya pili mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, na kwamba tulisema jana asubuhi tulifanya jogging kwa ajili ya kumwenzi, lakini pia kuendeleza enzi hii ya kusema kwamba baba, tunazidi kutambua kile ambacho umetuachia. Tulisema lazima twende tuhakikishe kwamba damu maji ya mwagike, alama tatu zibakie hapa katika uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi, na tunaamini huko aliko mzee wetu leo atakuwa amefurahi kwamba Tabora United ambao nimewaachia kumbukumbu ya uwanja wamenienzi kwa kuweza kupata matokeo mazuri, na sisi tunasema kabisa kwamba hii ni almasi aliyotuachia, na kama ni almasi tutaendelea kuiheshimisha, tutaendelea kuitunza na tutaendelea kukumbuka daima mambo mazuri ambayo aliyafanya enzi ya uhai wake katika swala zima la michezo. Kwa hiyo matokeo haya kwetu yametufeva na tunajisikia sasa tuna amani, kwa sababu mara ya mwisho kwenye uwanja wetu huu kushinda ilikuwa ni mechi dhidi ya Mtibwa, na ni mechi ukiangalia ni mechi nyingi ambazo tayari tumeshacheza pasipokuwa na pointi tatu. Niliwahi kusema siku moja kwamba wana Tabora wana kiu ya kuona kwamba tunahitaji alama tatu. Unaweza ukaona leo watu wameondoka wana furaha, watu wameondoka wana bashasha. Tafsiri yake ni kwamba ile harmony imerudi. Kwa hiyo hata Jumamosi tukifanya jogging tutakuwa watu wengi zaidi, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba ile moral na hari na moral imerudi kwa mashabiki zetu, na ni kitu kikubwa ambacho walikuwa wanakililia. Walikuwa wana hiyo haki kulia na kusema kwamba Tabora tunahitaji matokeo, na kweli tumepata matokeo. Kwa hiyo nafikiri sasa tunakwenda kuanza tulipoishia leo.
Mechi ijayo mnacheza ugenini dhidi ya Dodoma Jiji, vipi? Kundi la mashabiki utaondoka nalo au utaondoka kama mwenyewe tu hivyo kwa wawakilishi?
Mpaka sasa hivi tuna 70% ya kuondoka na mashabiki. Kwa hiyo tumebakiza 30% kwa maana ya kusoti mambo kadhaa yaliyobakia, kwa sababu mechi ni Jumatano saa 2:15 usiku. Kwa hiyo tunaangalia kuanzia leo Jumapili, tunaangalia Jumatatu na Jumanne, Jumatano, lolote linaweza kutokea, lakini mimi kama mkuu wa idara ya habari ninapambana kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba tunakwenda na mashabiki. Hii vibe ambayo wanaionyesha hapa Tabora na Dodoma ni karibu. Kwa hiyo tunaamini mpaka siku ya Jumanne tutakuwa tayari tumekamilisha ile 100% ya mashabiki zetu kwenda Dodoma.